Kadri miaka inavyozidi kusonga ndiyo teknolojia inazidi kukua na uvumbuzi wa aina mbalimbali unazidi kujitokeza. Wakulima wa mchele wana jambo la kutabasamu baada ya kampuni ya Shaktiman kuvumbua mashini ya Paddy Ropac 37 yenye ubora wake na matumizi maalum kusaidia wakulima wa mchele katika upanzi wao. Faida kuu ya mashine hii ni kuwa inasaidia wakulima kupunguza masaa wanaofanya kazi shambani, hasa ikizingatiwa na upanzi wa mikono na pia kupunguza uharibifu wa mbegu.
Tumia machine iko time consume, saving. Una save time. Ile mbegu tunatumia kwa machine ni young seedlings zenye ukipeleka kwa shamba inakuwa iko healthy. Tena ile time ya kwenda kutengenezea nursery kwa shamba, na juu kuna challenges mingi kwa shamba, utakuwa umeondokea. Kwa sababu tunaona ukipeleka mchele yako nursery kwa shamba, kuna panya wenye wana destroy nursery yako, kuna gas ama golden apple snails, pia ni challenge moja imetusumbua sana.
Mbegu yako utasave upande wa mbegu juu saa ile unapanda manually inaonekana unapanda kilo 30 ya mbegu, lakini upande wa kitu inaitwa mashini utakuwa unamwaga kilo 10.
Wakulima waliokuwa wanagharamika sana katika shughuli za upanzi wa mchele shambani, mashine hii itawasaidia kuhakikisha kuwa inapunguza gharama hiyo kwa kiasi kikubwa.
Kwa hivyo teknolojia imekuja pia kuhakikisha ya kwamba ile cost mkulima anatumia kama anatumia njia za kawaida, unakuta kama mbegu saa hii tunaweka eka moja kilo 10 versus ile mkulima anawekaga kama kilo 30 kwa eka moja. Kwa hivyo cost ya eka moja inakatwa na nusu. Kwa hivyo mkulima ana save pesa mingi sana kama anatumia mashini.
Tena tunajaribu kuangalia kwa mambo mingi sana juu sasa saa ile unaenda kupanda kwa eka moja, tuseme kwa mfano ukipanda na mikono unatumia shilingi 14,000, na kama watu watakubali kuembrace hii mambo ya kupanda na machine, ukipadiwa na mchele utakuwa unatumia shilingi kama 8,000.
Rai kuu kwa vijana ni kuungana katika vikundi mbalimbali kununua mashini ambayo itawanufaisha kimapato, hasa wakati ambao wanakodisha na pia kupata ajira mbalimbali mashambani.
Na hiyo upande mwingine tunataka kuwaambia mpaka mambo ya youth wajue saa ile hii mashini imekuja hapa, kama watakubali kuembrace hiyo technology, kuna pesa inakuja kuwaweka kwa mfuko juu hii mashini haina pesa mingi. Kuna vile youth wanaweza shikana kama youth kama 10 wanunue hiyo machine na wanaweza uda pesa mingi na hiyo machine for one season kuliko vile huaga wanauda wakipanda saa ile wanapanda manually.
Pia hii mashini pia ita create nini nafasi kubwa sana ya kazi kwa vijana wetu.
Fredrick Wambua, makala ya Kilimo na Undugu.